Hebu tuinue sasa. Amini tu.
Hear us now, Lord Jesus. Oh,
Amini tu. Yote yawezekana. Amini tu.
remember, even in this service, all things are possible to them that believe.
Nakumbuka hata katika ibada hii yote yanawezekana kwa wale wanaoamini.
God bless you as you have your seats.
Mungu awabariki, mnaweza mkaketi.
There is some difficulty in giving a testimony because it spans so many years.
Kuna ugumu katika kutoa ushuhuda kwa sababu inachukua miaka mingi.
You'll need your full attention and your full focus to be able to follow me.
Unahitaji umakini kabisa na kusikiliza kuweza kunifuata.
In the years of 1946, 47, 1948, they were years where there was a great restoration taking place, and a revival was sweeping not only North America, but many parts of the world.
Katika miaka 1946, 47, 48 ilikuwa ni miaka ambayo kulikuwa na kurejeshwa kukuu kulikuwa kukiendelea, na uamsho ulikuwa ukiendelea katika Amerika Kaskazini na pia katika sehemu nyingine za dunia.
Brother Branham refers to it as the restoration of the gifts.
Na ndugu Branham aliita kurejeshwa kwa vipawa, na haikuchukua tu, ilichukua na kwa jambo ambalo miongoni mwetu na wengine ambao wako hapa walifanikiwa kuliona, na waliona kuinuka kwake na waliona pia kushushwa kwake.
And when it did take place, it was something that I, along with many others that are here, were privileged to see it and see its rise and also see its demise. This was the spiritual atmosphere in which God had allowed to be created, one in which he would send his prophet messenger to.
Hii ilikuwa ni mazingira fulani ya kiroho ambayo Mungu alikuwa ameruhusu kuweza kuumbiwa katika kipindi ambacho angeweza kumtuma nabii mjumbe pia.
Brother Branham said, I am new in the Pentecostal church.
Ndugu Branham anasema mimi ni mpya katika kanisa la Kipentekoste, ninatoka katika kanisa la Kibaptisti.
I come from the Baptist church. And then the Baptist people couldn't see that there was a divine gift.
Na ndipo watu wa Kibaptisti wasingeweza kuona kwamba kulikuwa na kipawa cha kiungu.
The Pentecostal people believed it.
Watu wa Kipentekoste waliliamini.
So there's where God sent me.
Hapo ndipo, kwa hivyo hapo ndipo Mungu alinituma.
You see, God had created an atmosphere that was prepared to accept that gift.
Kwa hiyo unaona Mungu alikuwa ameumba mazingira fulani ambayo yalikuwa yanaandaliwa kukipokea kipawa hicho.
And that's where God sent me.
Na hapo ndipo Mungu alivyonitumia.
There's where I feel at home.
Hapo ndipo najisikia nyumbani.
I'm one of you because I have received the Holy Ghost, and then God made that thing manifest to me, and I started off.
Niko mmoja wenu kwa sababu nimepokea Roho Mtakatifu, na ndipo Mungu alifanya kudhihirishwa, na ndipo nikaanza.
So this was the atmosphere that was prevailing at the time that God sent Elijah into the world to commence his worldwide ministry.
Kwa hiyo ilikuwa ni mazingira fulani au uwepo fulani ambao ulikuwa ukiendelea katika wakati ule ambapo Mungu alimtuma Eliya duniani kuweza kuendesha huduma ya ulimwengu mzima, kwa sababu alikuwa ameshahudumu wakati huo kabla.
Of course, he had been ministering long before that. And so when we saw Brother Branham's ministry rise on the scene, it was a remarkable ministry, but there were many ministries that began to rise all at once.
Kwa hiyo nilipoona huduma ya ndugu Branham ikiinuka, ilikuwa ni huduma kuu, lakini kulikuwa na huduma nyingi ambazo zilianza kuinuka kipindi hicho.
There was none of my immediate friends or associations that recognized that this was a messenger ministry or Malachi 4.
Na hakuna rafiki ambaye wa karibu ambao hawakutambua kwamba hii ilikuwa ni kwamba huyu ilikuwa huduma
None of that was known to us.
au Malaki 4, hiyo haikujulikana kama Malaki 4, lakini hakuna mtu aliyeweza kukubali kwamba hakika tulikuwa tumepokea vipawa vyote ambavyo vilikuwa vikitokea.
But we were fully primed to accept apostles, prophets, pastors, teachers, all the gifts. It was such an atmosphere that prevailed that when Brother Branham came and began to demonstrate the office of a prophet, we just said right away, there wasn't even a moment's hesitation.
Na ndugu Branham alikuja katika hali kuonesha hiyo kipawa cha nabii, tulisema oh, huyu ni nabii.
We said he's a prophet of God. And that's what he was known.
Sema nabii wa Mungu, na hapo ilikuwa ni hivyo.
And you hear F.F. Bosworth, you hear him say, God has raised up a prophet unto us in Jeffersonville, Indiana.
Na tunaweza kusikia ndugu Bosworth, tunaweza kumsikia akisema Mungu ametuinulia nabii kwetu sisi katika Jeffersonville, Indiana.
So that was not a difficult thing for us to say or to accept.
Kwa hiyo haikuwa ni jambo gumu kulisema au kulikubali.
Now, he said in the angel of God, I know the next thing to happen is the restoration of the gifts to the church.
Sasa alisema malaika wa Bwana, najua kitu fulani kitachotokea zaidi ni kinachofuata ni kurejeshwa kwa vipawa kanisani.
This is 1948.
Hii mwaka 1948.
And it's the hardest thing I've had to do in this pioneering work is to do this as to see the people.
Nasema ni jambo gumu ambayo nilipaswa kulifanya katika kazi hii ya kueneza Injili, ni kufanya hili ni kwa sababu tunaona watu wakisema kwamba kwa sababu Mungu hauwezi akatoa vipawa vyake kwa kanisa mali tu kanisa limegawanyikana.
He said that God cannot give back the gifts to the church as long as his church is divided. And we've got to get the church together first before the gifts can come.
Kanisa linapaswa kuwa pamoja kwanza kwa vile vipawa kufanya kazi.
But if all the full gospel people would come with one heart and one accord.
Anasema lakini watu wote wa Injili yote wanakuja waje katika nia moja na katika moyo moja.
So you see, that was the direction that he was leaning at that time.
Ndio akasema hiyo ndio kulikuwa uelekeo ambao alikuwa anaelekea kwa wakati huo.
And then for those of you that are familiar with the message, you'll no doubt run across the term that Brother Branham uses, the latter rain brethren.
Na wale wote ambao wanajua ujumbe kwa mdoto wamekuja kufikia hatua
Now, there are many here not know at all what the latter rain brethren are.
katika sehemu ndugu ambao ndio amekuwa akitumia kuhusu watu wa mvua ya masika.
Lakini watu wakajua kama watu wa mvua masika ni watu gani.
Latter Rain brethren was in the midst of this movement because I'll explain it to you this way.
Anasema kwamba watu wa mvua masika walikuwa ni watu walikuwa katika mwenendo huu, ambapo wakati Mungu alivyotuma roho ya Eliya
When God thrust the spirit of Elijah into the earth, it fell onto the whole world.
duniani, ilianguka ulimwengu mzima.
And so there was a spirit all over the world, and there were croppings here and there, and there was movements of God here and there, which I'm going to give a little testimony to before I come directly into the contact with Brother Branham.
Ndipo kulikuwa na roho ulimwengu mzima ambayo ilikuwa ikiinuka hapa na pale, na kulikuwa na mwenendo wa Mungu ambayo ningeweza kutoa ushuhuda pia, kwa sababu kabla sijaja moja kwa moja katika kumgusa na ndugu Branham katika ujumbe nitarejesha, ndugu Branham anasema sasa kuna tofauti kati ya unabii na karama ya unabii na nabii.
And in the message, I Will Restore, Brother Branham said, now there's a difference between prophecy, a gift of prophecy, and a prophet. Now, he was saying that for a specific reason.
Alikuwa anasema mambo haya kwa sababu maalum, kwa sababu kwa kipindi katika mwaka 1953 akasema, je, ulijua jambo hilo?
Back at this time in 1953, he said, did you know that? He said, there's where you brethren in the latter rain went off at.
Akasema hapo ndipo ambapo nyie wa ndugu katika watu wa mvua ya masika mnaenda nje ya hapo.
Now, it's not identified latter rain as a movement, but it was a movement.
Hakusema kama mvua ya masika kama mfumo fulani, lakini ilikuwa ni mfumo fulani ambao ulikuwa na mambo fulani ambao alikuwa kila mtu anatoa unabii anamuita nabii.
It was a body of people. He said somebody made a prophecy and called him a prophet. That's wrong. Now, he's trying to correct those brethren.
Akakuwa anajaribu kuwasaisha hao ndugu katika maji ya farakano.
In the waters of separation, he said, of course, I believe the gifts and callings water without repentance.
Alikuwa anasema naamini vipawa na karama havina majuto, lakini huwezi ukajifanya kitu ambacho wewe sivyo, ambayo inatofautiana ninyi kidogo, ninyi wa ndugu ambao mko katika mvua masika, ambao mnasema napeana mikono ili kutoa vipawa.
You can't make yourself something that you're not. Different a little bit with you, some of you latter rain brethren on that, on laying on of hands and giving gifts. They would call people up. I sat in the meetings. I've been prayed for myself.
Tungeweza kwenda katika mikutano, mimi mwenyewe niliombewa pia, wangewaita watu.
They would call people up, especially I was in my teens at that time, but especially young couples, elder ones, call them up, pray for them, give them the gift of prophecy, give them the gift of healing, give them this, give that gift.
Na hata sasa sisi tuko katika miaka yangu ya 10 na ambao tulikuwa wanaita watu fulani, labda watu wameoana, wanapeana mikono, wanawapa karama ya uponyaji, karama ya kutoa nabii au nini, unakuwa na huduma toka mtume, utakuwa hiki, utaenda Afrika, utaenda wapi huku na kitu kama hicho.
Tell them you have this ministry, you are an apostle, and you'll go to Africa, you are this, and you're going to go to the Eskimos, and so on. But the presence of God in the meetings was absolutely gripping, was absolutely gripping.
Lakini uwepo wa Mungu katika mikutano ulikuwa ni mkubwa, unaonekana kabisa.
As young fellows, 12, 13, 14 years old, go into a service at 10 o'clock in the morning, just sneak out quickly in the afternoon for a sandwich, fearful that you're going to miss something, and still be in the church at midnight that night.
Ndo kama kijana mtu ambaye alikuwa na miaka 14, 15, nilikuwa nikiweza kaenda na kuangalia, nilikuwa nikienda tu mchana, nikienda kule kwa ajili ya kupata chakula kidogo, sandwich ili nisiwahi kwenye mkutano, na kulikuwa na mambo ya kiroho yakitokea.
And there were supernatural things happening. Some of the things that I hear of people trying to produce in the message today is excuse me now, and I don't mean to be sacrilegious, but it's a cheap rerun.
Hapo nasikia watu wanajaribu kusema kutoka katika ujumbe, wanasema katika ujumbe, lakini ndio wanasema lakini hayo ni mambo tu ambayo ni yalikuwa ni marudio tu ya mambo ambayo yalikuwa yanatokea kipindi hicho, lakini yalikuwa yanatokea mambo fulani kipindi hicho.
This was genuine. I stood in the church in Edmonton, Alberta. It was just called in Edmonton the other day, and around 700 people were present. I'm sitting well back, and because I'm, just a young fellow, but I had a real heart for God.
Naona kulikuwa na watu kama 700, 700,000 walikuwa kwenye mkutano,
And it was nothing to have the people standing and just swaying like reeds in the water with the movement of the tide, and stand and sing in the Spirit and just wave and then ebb and flow for an hour, hour and a half, just spellbinding.
walikuwa na moyo kabisa wa Mungu, na ilikuwa ni kuweza kusimama kwa watu wanainua mikono hivi, ilikuwa ni kama kuendesha kwa mawimbi na Roho Mtakatifu akienda kwa watu na kutembea kwa masaa na saa. Umeona, ilikuwa ni hakika inaduwaza, inashangaza.
And was in one of those meetings when half that audience cried out in one voice and one instant, "Open up ye gates and let the King of Glory come in."
Na umati wote ukipiga kelele katika sauti moja na katika lugha moja, wakisema, hebu fungueni malango na mwache mfalme utukufu aingie.
And the other side answered, "Who is the King of Glory?" And this side answered, "The Lord of hosts.
Nani mfalme utukufu? Akasema, watu wakasema, Bwana wa majeshi ni mfalme wa utukufu.
He is the King of Glory." I just put goosebumps on top of my goosebumps.
Ilikuwa akitoa tu mambo kama hayo.
I tell you what, it was so real, you couldn't manufacture that if you tried.
Na nikwambia ilikuwa ni jambo halisi sana, usingeweza kulitoa
That was the atmosphere.
manufacture jambo hilo kipindi hicho.
I'm wanting to get you to see the atmosphere that God had prepared to send the prophet's ministry into.
Hiyo nataka kufikisha mahali ambapo nikasema kwa kweli uwepo kabisa ulikuwa mazingira ya kumwandaa kutoa nabii katika kipindi hicho.
I went to a little meeting, a little revival was breaking out in another town about 350 miles from where we were.
Niende kwenye mkutano mdogo na uamsho ulikuwa unatokea katika fahamu kama maili 50 kutoka pale nilipokuwa.
I had to work at the store I was working in. I was, I think, 17 at the time.
Nilitakiwa nifanye katika kazi sehemu ambayo nilikuwa na katika duka ambayo nilikuwa nauzia nafanyia kazi mpaka nikawa naenda sehemu fulani.
And the members of our group from our town were going to journey across from northern British Columbia to northern Alberta.
Na tulikuwa kati washirika wa kundi fulani katika mji fulani kwenda, tulikuwa tunatoka katika British Columbia tunaenda kule.
So I determined I was going to go also. I had a motorcycle.
Nilikuwa naenda kule, ibidi niende kule.
And so I got on that motorcycle at closing time on Friday evening, and I started out on my 350-mile journey.
Kwa hiyo naenda nikapanda pikipiki, nikapanda pikipiki nilikuwa katika Ijumaa jioni nikaenda katika maili 350, nilianza saa 8 usiku nikaanza kwenda.
I traveled till about 2 o'clock in the morning. That far northern air was so penetrating. I was actually suffering from exposure. I didn't know it.
Nilikuwa sijui, nilikuwa kama saa 8 usiku nilikuwa nikaangalia kama kuna mataa huku huku, nikajisikia tu sikutaka kwenda nikienda na pikipiki yangu,
And I was about 2 in the morning, I was looking at to see if there'd be a light here or a light there, some farm, and I felt so self-conscious, didn't want to go rolling up with my motorcycle to somebody get them out of bed, and it just bothered me so bad. I didn't like to do that.
au sikutaka kufanya jambo hilo.
And finally, here was a log house right close to the road, about, like I said, about 2 o'clock in the morning.
Lakini na hapa kulikuwa na mtu fulani akatiza barabarani kitu kama hicho.
And so I run my bike Couldn't stand to ride it any longer.
Kwa nikaenda na bike yangu.
It was just so freezing. And it was going to snow that night, which it did.
Ilikuwa ni baridi sana, ilikuwa imeenda
It snowed about 4 inches. I pulled a motorcycle up against the building and came and knocked on the door and just heard, "Come on in."
sababu ilikuwa inaenda kuanguka. Nikaenda kule, nikaenda katika mlango wa nyumba fulani, nikasema kwa nikafungua mlango, kulikuwa na mtu fulani amesimama kule nyuma kule.
So I opened the door, and there's a fellow sitting at the back there, a bachelor, which there's lots of them up in the north, and had his feet up, and he's reading a book.
Na alikuwa na ameweka miguu yake juu na anasoma kitabu.
He doesn't ask me who I am or why I'm coming in this time of the morning. This is the north.
Hakunijua mimi ni nani na wale nilikuwa nakuja, na huyu ni usiku sana kumbuka.
It's entirely different. He says, "You know, I'm reading this book." He said, "Did you ever hear of this fellow?"
Alikuwa anasoma kitabu hiki.
And that's when we start talking.
Akasema, je, unamsikia mtu fulani huyu?
I'm reading this book. He said about this fellow.
Nasoma kitabu hiki.
Did you ever hear of him? I said, "No, I never heard of him.
Kuna mtu fulani anamsoma kwenye kitabu hiki.
I mean, I'm a total stranger.
Akasema, ah, sijui, hata sijui.
And I never heard of him." I said, well, he said, "It's quite interesting."
Naongea na mtu ambaye hata simjui wala simsikia.
He said, I didn't hear you come up.
Akasema, hii ni kitabu cha ajabu sana.
I said, "Well, I rode up on the motorcycle."
Sasa sikusikia ulikuwa ukiingia.
He said, "I didn't hear you." I said, "Well, matter of fact, I'm about freezing to death out there.
Akasema sikusikia ulikuwa ukiingia. Akasema lakini hakika ninapigwa na baridi hapa.
I just wanted to know if I could maybe bunk here for the night." And he said, "Yeah, sure, I got an extra room here."
Umeona, je, naweza kukaa hapo kwa ajili ya usiku? Akasema, oh, hakika wewe njoo uje kaa katika chumba kingine cha
So he put me up and got up in the morning and cooked me bacon and eggs and sent me on my way and goodbye. And I just said, "God bless him.
alinipatia kulala, nikakaa mpaka asubuhi, nikaenda, nikaamka, kwa ajili ya kuenda na nini.
I don't know. We've never met again on this side at least." And then as we journeyed, I had to go through about 4 inches of snow for many, many miles with that motorcycle, and it started to melt and got wet, and it was quite a journey.
Ndipo kama tulivyoendelea na safari, ilikuwa kama inchi 4 za barafu na vitu kama hivyo.
But I arrived up at this little church.
Ilikuwa safari ya umbali mrefu.
It was a Baptist church, and the minister's name was Erickson.
Nikafika katika kanisa hili dogo la Kibaptisti, na mhubiri alikuwa mhudumu pale alikuwa anaitwa Erickson.
And the Spirit of God was falling in such a way. It was so new, it was so fresh.
Roho wa Mungu alikuwa akianguka katika kipindi hicho, alikuwa katika hali ya ajabu sana.
And so I said this was a Saturday evening, and I was right in front.
Na ndipo ilikuwa ni Jumamosi jioni,
I can't recall just all that happened in the service.
na singeweza kukumbuka yote hiyo.
And when the service was finished, they didn't have room for some of us.
Na hiyo ibada ilikuwa imeisha, sikuwa na sehemu kwa ajili ya baadhi yetu.
So some of us young men slept in the back of the church in a room back there, just had our sleeping bags on the floor.
Vijana wengine walikuwa wamelala kanisani kule, na ilikuwa hakuna sehemu za kulala pale kanisani.
I just got into my sleeping bag, and the Spirit of God came upon me in such a grief.
Nikaenda katika kibegi cha kulala cha kwangu mimi, na Roho wa Mungu akaja katika hali fulani, nikuwa na kuwaka moto ndani yangu, hata sikuweza kuelewa, na nikaanza kulia, nikajisikia kulia na kutoa machozi, na macho yangu yalikuwa kabisa na muya.
And I had such a grief, such a burden, and I couldn't understand it. And I broke, and I began to weep, and I sobbed and I sobbed till I guess my eyes were about swollen shut. I couldn't understand it. I didn't know what I was praying about.
Sasa sikuweza kuelewa, sikujua nilikuwa naomba kwa ajili ya nini, nilikuwa na zizi kuugua, hata sijui kwa mbali kiasi gani, pengine kwa saa au masaa mawili au saa moja na nusu.
I just groaned and groaned and groaned. Don't know how long it was. Seemed maybe an hour, hour and a half, maybe 2 hours. I don't know. Finally just fell off to sleep.
Na baadaye nikalala, amani ikaja.
The peace came. Pastor came the next morning, morning meeting.
Pastor akaja asubuhi ya leo katika mikutano akasema, sijui
He said, I don't know who it was, but he said someone prayed last night.
ni nani, lakini akasema kuna mtu fulani aliomba usiku wa jana, akasema lakini kwa namna fulani tuliugua kwa ajili ya Roho Mtakatifu kwa mchana, na nilijua kwamba tulimuugulia yeye, lakini kuna mtu fulani ambaye kwa hakika alikuwa kwenye maombi usiku uliopita, na alikuwa na hali fulani ya kujaribu kuangalia mguso, mwelekeo wa Roho Mtakatifu alikuwa anaelekeza wapi.
He said, somehow we grieved the Holy Spirit yesterday afternoon. And he said, I knew that we grieved him, but he said, someone must have been in prayer last night. And he just such a sensitivity to the moving of the Spirit and what was pleasing to the Spirit. After that service, I and my wife, we were not
Na baada ya ibada hiyo, mimi na mke wangu
going together as a young man, young woman at the time, but I was looking very, very seriously at my future, and I felt the call of God on my life.
hatukuwa tunaenda pamoja kama mwanamke wa kijana na wa kike, lakini kwa inaonekana niko kabisa, niko makini sana na maisha yangu ya usoni, nikijua kwamba kuna wito wa Mungu katika maisha yangu na namna hiyo.
And I might have been 18 at that time. I just can't recall. And she was with her girlfriend, and she was sitting at the very, very back of the church.
Na yeye alikuwa na rafiki yake wa kike mwingine, mke wangu, na walikuwa wamekaa nyuma kabisa kwa kanisani, na kanisa lilikuwa limejaa kabisa, jengo kubwa, lakini lilikuwa limejaa, pengine watu wengine hata kama vile wamesimama, na nilikuwa nimesimama pale mbele.
The church was absolutely packed. Not a big building, but it was just packed. Probably even people standing, and I was sitting right in front. And when the service was over, we stood up and we began to greet one another, turn around and shake hands with a farm couple right behind me.
Wakati baada ilikuwa imeisha, tuliinuka tukaanza kusalimiana moja kwa mwingine na kupeana mikono, na ndipo kulikuwa na mke na mume kwa nyuma, alikuwa sijui kumbuki jina lao, lakini walikuwa ni watu fulani imara katika Mungu wa kiungu.
I had met the couple on one occasion. I don't remember their name. They were real godly, just farm people and rugged people. And I turned, shook hands with him and shook hands with her.
Na nikaanza kuwasalimiana na mikono na kusalimiana na mikono, huyo wa kiume na wa kike, na akamwangalia akasema, akaniangalia akasema, kuna kitu fulani wewe kuhusu wewe juu yako.
And she just looked at me and she said, "You have something very heavy on your heart." And I said, "That is true." She said, "It concerns a young woman."
Akasema inahusiana na mwanamke kijana.
And I said, "That is also correct." And she turned around, pointed to the back of the church, pointed right directly at my wife.
Akasema hiyo ni sawa sawa. Na akageuka yule akaelekeza kidole chake nyuma kule kanisa kwa mke wangu.
She said, "There's a little dark girl at the back against the wall."
Akasema kuna yule binti wa kike kule nyuma.
I said, "That is correct." She said, "Have no fear, God has given her to you."
Akasema hiyo ni sawa.
And that was all there was said.
Akasema hakuna shaka, hakuna hofu, Mungu amekupea yule mke kwako, awe mke wako.
See, those kind of things where they were happening on a continual basis.
Umeona, hayo mambo aliyosema alikuwa halisi kabisa na kweli kabisa, na ilikuwa inatokea.
And so I wanted to say that so that you could understand kind of the atmosphere of what was taking place.
Na kwa hiyo ningependa kusema hivyo uweze kuelewa hali fulani ya uwepo uliokuwa kipindi hicho kilichokuwa kinaendelea.
It was in such a way that the young people were actually afraid.
Ilikuwa ni kitu fulani ambacho kwamba vijana walikuwa hata wanaogopa.
Then I became a young pastor in my church, and I had an elder, a man that I highly, highly respected, one who probably taught me more about the woods and about living.
Ndipo nikawa mchungaji kijana kanisani, ndipo nilikuwa na mzee, mtu ambaye hakika ni mheshimu, mwanaume ambaye ni mheshimu kabisa, ambaye alinifundisha zaidi kuhusu Mungu.
And he was as at home out in the woods as any of the animals.
Alikuwa kama vile nyumbani, alikuwa ni mtu fulani, ilikuwa ya ajabu.
It was just incredible. Brother Haney was his name.
Huyo ndugu Heine alikuwa jina lake.
And he told me one time that he was going along, he realized he wasn't going to make it home, and he saw this little bank, cut bank from a creek bed, and it was frozen now, and he could see all the fresh diggings of a big sow mother bear had dug all this and took a bunch of, looked up in that den, and he saw grass up in there, and he thought, well, this looks quite comfortable.
Akaniambia wakati mmoja kwamba alikuwa anaenda, akasikia kama vile kwa alikuwa kama nyumbani kwa akaona kulikuwa na sehemu fulani kama ukingo wa mto kitu kama fulani, na kulikuwa barafu imekuwa barafu na kitu. Akaangalia upande mwingine na akaona majani upande ule mwingine pia na vitu kama hivyo, na akawazia akasema, oh, hii inaonekana njema sana.
So he curled up in the den that this sow bear was making for herself and slept there that night.
Kwa akajiburuza kwenye hicho kijumba kidogo na akalala usiku ule.
And I said, how could you sleep?
Kulikuwa kama kibanda kidogo huko.
You know, I mean, you talk about cool people.
Nikawauliza, je, ungewezaje?
He said, oh, I didn't think she'd come in there while I was there.
Akasema, uliwezaje kulala? Lakini akasema sikuweza kulala, lakini okay.
That was his only remark. It was Brother Haney's farm that I took Brother Branham to then in 1961 to try out his rifle.
Ilikuwa ni shamba ya ndugu Heine ambayo nimpeleka ndugu Branham kwa ili kuweza kujaribu bunduki yake.
And I had not been around a man like Brother Branham. I didn't expect he would ever respond and come to us.
Na sikutegemea kwamba angeweza kurejea kutujia sisi hapa.
But it was to Brother Haney's farm. But let me just finish with Brother Haney, the kind of people there were.
Hebu ngoja nimalizie na ndugu Heine.
I want you to see the kind of people there were at that time, because that's who God sent Brother Branham to.
Je, aina ya watu ambao walikuwa watu wa kipindi hicho, kwa sababu huyo ndio ambaye Mungu alimtuma ndugu Branham kwake.
Brother Haney had a son. His son became wayward, and his son got married, had a child.
Kwa hiyo ndugu Heine alikuwa na mwana, na huyo mwana alianza kuwa na njia fulani, akafuata njia fulani, akawa na mke wake na wakaishi, lakini wakawa wanaishi vibaya na mke wake, wewe na mtoto na wewe na mtete, na alikuwa na mambo maisha yake alikuwa yanaenda vibaya na kitu kama hicho.
Then they broke up. His wife had another child. They were still living decently together, but it turned out the child wasn't his. But he was charged for support of this other child, and he was taken to court. And because he didn't support the child, they put him in jail.
Na kwa sababu yule mwanaume hakumsupport mtoto wake,
And the jail was about 500 miles away.
na jela ilikuwa kama maili 500 tu mbali.
And Brother Haney, he just told me, said they put my son in jail.
Na ndugu wenu akaniambia, akasema nataka kumweka mtoto wangu gerezani.
Brother Haney's task, he was a farmer, but in the wintertime, he dug graves.
Kazi ya ndugu Haynes, kazi yake alikuwa mkulima, lakini alikuwa
And so he was telling me this at this time in the wintertime.
ananiambia kwamba wakati huu
So they sent my son. His son happened to be one of my closest friends.
na anasema mwanangu alipata kuwa rafiki yangu wa karibu,
Only we both made a decision when we were at the age of many of you young men that are here.
lakini kulikuwa katika umri wa vijana wengi mahali hapa.
And my decision was, we both came to the altar one night, both gave our lives to Christ, and I decided I would never pick it up or go the way of the world again.
Wote tulikuja katika mimbara wakati mmoja na tukatoa maisha yetu kwa Kristo katika madhabahu. Nikasema sitafuata tena njia nyingine ya ulimwengu tena.
His only lasted a few days, and he just went towards the world, was into dances and carried on, and this was the result.
Lakini yeye alienda katika njia ya ulimwenguni na kuanza kucheza muziki na vitu kama hivyo.
Now, I was in the church and working in the church and actually pastoring, and here he was in prison, one of my best friends.
Na mimi ni kuwa katika kanisa na nini, na leo baba yake akaniambia akasema kwamba najua hakimu mmoja mzuri ambaye katika mji huu.
But his daddy said to me, he said, and I knew the judge personally real well also, and Brother Haney said to me, he said, I prayed a prayer.
Na ndio akasema nimeomba,
He said, and I prayed, Father, if this judge's decision to send my son to prison, if his judgment is true, let it stand.
nikasema nimekaomba Baba, kama huyu hakimu akitoa uamuzi kumpeleka mwanangu gerezani, kama hii hukumu ya kweli, hebu na isimame, lakini kama sio ya kweli, na sasa nakuomba umtoe katika mahali pale.
And if it is not true, I now ask you to remove him from his place. Brother Haney dug the judge's grave 2 weeks from that prayer and poured the dirt on top of his corpse.
Ndugu Henry alichimba kaburi la yule jaji katika majuma mawili tu.
These are men who knew how to walk with God.
Hawa ni watu ambao walijua namna ya kufanya kazi na Mungu.
And these are the kind of men and people and places that God sent Brother Branham to.
Hii ni aina ya fani ya watu ambao walienda kwa mahali ambao Mungu aliwatuma, Mungu alimtuma ndugu Branham kwao.
It was at this time and amongst these people that I wrote Brother Branham, because something had happened in my youth while all these meetings now, many had come forward.
Ilikuwa katika wakati huu na miongoni mwa watu hawa kwamba nimwandikia ndugu Branham kwa sababu kitu fulani kilitokea katika ujana wangu, katika mambo yote haya,
Tommy Osborne, Tommy Hicks, Delmer Gardner, Jack Moore, O.L.
wahudumu wengi walikuwa wanakuja, Tommy Hudson, Tommy Kicks na wengine, Jack Moore na Earl Joggers, Earl Roberts na wengine wote walikuwa na magazeti na program na vitu kama hivyo.
Jaggers, Oral Roberts, and all of them, and they had magazines, had programs, had their agendas, and I was getting many of their magazines in the Christian Businessman, 1957, I believe they had their beginning, and then they began to flourish.
Nilikuwa napata magazeti mengi na Wakristo wanafanya biashara. Ndipo wangeweza kuanza
Brother Branham became one of their main speakers to arrange meetings and to open chapters in new cities.
kushamiri, na ndugu Branham alianza kuzungumza kwao na kuanzia chapter mpya na vitu kama hivyo.
And so Brother Branham was appreciated.
Kwa ndugu Branham alikuwa anashukuriwa sana na alikuwa pia
He was also used. But my father was moving from northern British Columbia to southern British Columbia, and on the journey, of course, my father would be he was converted Catholic.
tumika. Lakini baba yangu alikuwa anatoka kutoka British Columbia kaskazini kwenda kusini.
Kwa sababu baba yangu alikuwa ametoka kwenye Katoliki
converted from Catholicism and lived a very fervent, holy, godly life.
na akaishi maisha matakatifu ya kiungu, na nikuwa katika nyumba ambayo iliamini katika maombi, na hata kama mama yangu alifariki nilivyokuwa na miaka 6.5, nikawa na mama wa kambo mzuri, lakini baba alikuwa ni mtu wa Mungu.
And I was brought up in a home that believed in prayer. And even though my mother passed away when I was 6.5 years old, I had a good stepmother, but my father was a man of the Word of God. And so he wanted to be in any meeting he could be in. And even while we were in the midst of moving about 1,000 miles, we came upon a city called Vernon, British Columbia, in the Okanagan Valley.
Kwa hiyo ningeweza kuwa mahali hapa kwa hata katika hali ya kuenenda katika maili kama 1000, angeweza kuwa katika hiyo masaa British Columbia.
And there were some meetings taking place, so we stopped to take in the meetings.
Kulikuwa na mikutano ambayo ilikuwa inaendelea mbele, na tukasimama ili kwenda kwenye mikutano.
They happened to be Brother Branham's meetings. I was simply
Ilikuwa mikutano ya ndugu Branham. Nilikuwa tu kirahisi tu, nilikuwa tu kijana tu, nilikuwa na miaka 14.
as a bunch of young fellows, I was 14 at that time, and we were interested in, kind of enjoying one another's company with a bunch of other young fellows.
Na tulianza tu kufurahia moja kwa mwingine.
One of them was Billy Paul. I met Billy Paul there.
Nikutana na Billy Paul kipindi hicho, nikaanza kueleza kwamba oh, mtoto wa ndugu Branham.
I just understood this is Brother Branham's son, and we were about the same age. I'm a little bit older than him, just not very much.
Tulikuwa karibu umri sawa kipindi hicho.
And so, there was half a dozen of us or so from the States and Canada, and kind of enjoying one another's company.
Na kwa hiyo mambo yalikuwa yakitokea katika sehemu ya kanda kama hivyo.
But when we came into the meeting, and we're sitting up at the bleachers, and maybe not all that respectful and all, but when we came into the meeting, and then Ern Baxter, who was Brother Branham's first manager, I believe, he came forward, he explained the ministry.
Lakini tulivyokuja kwenye mkutano na tulikaa kule juu kabisa, na tulikuwa tulikaa, lakini tulivyokuja kwenye mkutano na Ed Baxter ambaye alikuwa ndio mtu ambaye alikuwa meneja wa kwanza wa Ndugu Branham, alikuja pale mbele na akaanza kuelezea ile huduma, na akasema kuna malaika wa Bwana alikuja na akatoa hiyo huduma kwa William Branham.
He said that an angel from God had come and delivered this ministry to William Branham. That caught my attention. I thought, my, I've heard about angels, and Sunday school teachers told me about angels, but I'm going to see a man in a few minutes that actually talked to an angel.
Na hiyo ndio ikashika ufahamu wangu, akasema oh, malaika wa Bwana. Na kuna nani, mwalimu wa Sunday school alikuwa ananiambia kuhusu malaika. Na sasa, je, hau kuna mtu ambaye alizungumza na malaika?
And then Brother Branham came walking out from behind the curtain, just a slight, small man, about my height and slimmer, and he just walked out, and he was just so such a radiance of humility that came from him.
Akasema ndugu Branham akaja akitembea kutoka nyuma ya pazia. Alikuwa mtu fulani mdogo tu, kulikuwa karibu kimo changu na mwembamba, akitembea tu. Nikaona kihali fulani ya unyenyekevu sio wa kawaida.
He just greeted the people, how do you do, friends?
Kwanza akasema oh, jambo marafiki, na akaanza kuzungumza kuhusu watu, kuhusu hiyo huduma, akaelezea kidogo, hakuhubiri sana.
And then he began to speak to the people about the ministry and explain a little bit. He didn't really preach. He just talked about it, and then sought to build faith, and then called the prayer line.
Ndipo baadaye akaanza kujenga imani kwa watu na akaanza kuita mstari wa maombi.
Well, I believe it was about the third night, and I thought, this ministry is really different.
Na leo vema, nikawa ilikuwa kama usiku wa tatu, nikaanza kuwazia kwamba oh, hii huduma hakika ni tofauti na ambazo zingine nimeshawahi kuziona.
This is different from anything I've seen. So I'd like to get close to the front. They had a main aisle in that auditorium.
Kwa hiyo nikaanza kusogea pale mbele zaidi.
There was about 6,000 people gathered in the weekdays and around 8,000 on the weekend.
Kulikuwa na sehemu ya pale mbele, sehemu wamekaa tu juu kama watu 8,000 kwa kipindi cha weekend.
On this day, I got a seat about 3 rows from the front, right on the aisle, right in the middle.
Ilikuwa kama mistari mitatu kutoka pale mbele, nilikuwa nimekaa pale.
So I'd be about as close as this brother right here to the front.
Nilikuwa tu karibu sana na huyu ndugu hapa pale mbele.
And Brother Branham came out, and the line was called.
Ndugu Branham akaja na mstari ukaitwa, sikumbuki alikuwa akihubiri ni kitu gani, lakini siwezi kaisahau.
I can't remember what was preached, but this I'll never remember. I never forget, rather. So I share it with you.
Ilikuwa naweza nikaizungumza na ninyi.
And I believe it was a woman came up with a daughter.
Na mimi nilikuwa mwanamke alikuwa akija, alikuwa na binti, binti alikuwa kama na miaka 10.
The girl was about 10 years old. She had a full round kind of face and ringlets coming down to her shoulders.
Alikuwa kama na uso fulani wa duara na kitu kama hicho,
And she was blind.
na alikuwa ni kipofu.
She was blind in that the fronts of her eyes were only white, just white.
Na sehemu ya mbele ya macho yake ilikuwa tu nyeupe tu.
All you could see was the white of her eyes.
Nilikuwa naona kama nyeupe tu kwenye macho yake.
As I looked at her, I was that close.
Nilivyoangalia nilikuwa karibu sana.
I could see that up here, right just here at the top, there was a little bit of the ball of the eye appeared, just a little thin sliver.
Ningeweza kuangalia hapa juu, hapa juu, sehemu ya juu kulikuwa na kama kitu fulani, kama kitu cha jicho kilikuwa hapa juu kimeonekana kidogo, lakini macho yake yalikuwa kama vile yamegeuka hivi.
And it seemed that her eyes were twisted right up into her head. And it was such a sorry sight.
Ilikuwa ni ya kusikitisha sana.
And Brother Branham looked at her.
Na Branham akamwangalia kwa msimamo namna hii, akamwangalia, hakuwa kutafsiri chochote au kutambua chochote, akamweka mikono yake akasema, akamwombea, na hivyo akamwangalia tena, na ilikuwa ni vile vile, akamwombea tena, na akamwangalia, na akamwombea tena, na akamwangalia.
He was standing like this, and he looked at her. He didn't need to discern anything, so he just laid his hands on her head, and he prayed for her. And then he looked at her, and she was the same. So he prayed for her again, and he looked at her. And he prayed for her again, and looked at her. And now I was counting 3 times, 4 times, 5 times.
Na sasa nilikuwa nahesabu mara tatu, mara nne, mara tano.
And about this time I thought, this is like all other ministers.
Na kwa kipindi kama hiki nikawazia nikasema, oh, hii ni kama tu huduma wengine wengi.
You know, when it's something inside, your kidneys are healed and your stomach is healed and something else.
Oh, wana kitu fulani ndani. Oh, anasema, oh, sijui nini, mafigo yako yamepona, au nini ambacho hapa kuna kitu ambacho kinaonekana sasa, na nimekaa mahali hapa.
Now here's something that's visible. I'm sitting up here. This is my chance to see it, and nothing's happening.
Hii ni nafasi yangu ya kuona na kuna kitu kinachoonekana.
He prayed 5 times. He prayed 6 times.
Akaomba mara tano, akaomba mara sita.
Then he did something that I'll never forget all the days of my life.
Ndio akafanya kitu ambacho sitasahau siku zote za maisha yangu.
When he looked after that time, nothing had happened.
Akamwangalia, hakuna kilichotokea.
He put his arms around her head like that and just pressed her head to his bosom like this.
Akamweka mikono yake kumzunguka, akaweka pa kwenye akamweka kichwa chake kwenye moyo wake, na akaomba akasema, Shetani, malaika wa Mungu kutoka kwa Mungu amenipa kipawa hiki, Na alisema kwamba kama nikawafanya watu waniamini mimi, hakuna ambacho kinasimama katika maombi yangu, hata kansa.
And he prayed this prayer. He said, Satan, an angel from God, has ministered this gift to me and has said that if I Can get the people to believe. Nothing would stand before my prayers, not even cancer. The people are here and they are believing.
Na watu wako hapa na wanaamini, na ninakuamuru katika jina la Bwana Mungu aliye hai, ondoka.
I adjure you in the name of the living God to loose her and let her go. He took her by the shoulders and turned her around like this, and her eyes were as straight as mine.
Na akamtoa namna hiyo, akageuka na macho yakawa moja kwa moja naona.
And then she began to look up at the bright lights because she hadn't seen.
Na ndipo na akaanza kuangalia, kwa sababu alikuwa hajaanza kuona.
She began to look at the lights, and I saw her eyes filling with water because she wasn't used to the lights.
Nikaanza kuona macho, akaanza akamuinua namna hii
And he picked her up like this and just showed her to the audience, the congregation.
kuonyesha kwa watu kwenye kusanyiko.
And of course, the place is just going, you can imagine what it's doing, just going wild.
Oh, ungeweza kuwazia kitu kinatokea, wa kila mmoja akiwa akishangaa.
And then I would hear of Brother Branham as the time went by.
Nilikuongeza kumsikia ndugu Branham katika wakati ukiendelea.
Later on in my early 20s, I became a pastor.
Katika miaka yangu 20 ya mwanzo nilikuwa mchungaji,
Then my brother-in-law's brother became a missionary to Cuba, and he was there at the time Castro was a rebel leader fighting in the mountains, and another group, another family from my church was missionary in Cuba as well.
ndio shemeji yangu, kaka wa shemeji yangu alikuwa pale wakati ule Castro alikuwa ni kiongozi wa nani kama upinzani wa waasi.
And so they would come back and forth to come home to take care of some things and then journey back to Cuba.
Nilikuwa pale kule Cuba, walikuwa wangeweza kuja kwangu na kurudi wakiwa nyumbani kuchukua vitu fulani, kushughulikia vitu fulani na kurudi Cuba.
So on the one visit, my brother-in-law's brother came through.
Na katika kutembelea kumoja, huyu kaka wa nani wa shemeji yangu alikuja, na ndugu Branham alikuwa 1957 alikuwa ameenda kwa mikutano, akasema alimuita mtu ambaye wa Kihindi, kijana mvulana mmoja wa Kihindi alikuwa kipofu, na akamuita akakuwa kipofu, na akarudi na akatoa jina la familia yake na kitu kama hicho.
It was about 1957 or 58. And Brother Branham in 57 had been in Tacoma, and we had been in those meetings. And I saw him call out an Indian boy that was 12 years old that was also blind, told how long he'd been blind since he'd just been a few months old, gave the names, went right down the row and gave the names of his family members. His grandmother was sitting there. His parents were sitting there. And I saw the boy the next night walking to the water fountain.
Na akaona wale mvulana usiku uliofuata.
So these things were, we were trying to stay abreast of what God was doing in a great move.
Kwa mambo haya nilikuwa naanza kutokea Mungu afanye na kina Tommy Osborne na mambo mengi kama hayo,
And I'd get Tommy Osborn's campaign meetings and native evangelism. He began with that concept.
mikutano ya kambi, vitu kama hivyo.
And I even supported one of his missionaries, one of his native ministers.
Niliunga mkono katika moja wapo ya missionary zake na ya huduma zake.
And then my brother-in-law's brother came back home to spend some time.
Ndio huyu ndugu wa ndugu yangu akaja kuwa na muda fulani na mimi, na nilikuwa nikikaa katika nyumba yake pale kidogo.
And I was in the midst of building a little house. He was helping me. And I remember we were carrying a timber across the floor.
Nakumbuka tulikuwa tukibeba ubao
And he said to me, he was a man of very few words, a man of incredible integrity, and who would not speak lightly of the things that God was doing at that time.
pale kwenye sakafu, na akasema ni mtu wa maneno machache na ni mtu mwenye hadhi na hawezi akanena tu.
He said, have you heard what Brother Branham is teaching now?
Akasema, je, ungeweza kumsikia kile ambacho ndugu Branham anafundisha?
And I said, no.
Akasema hapana.
I said, I really haven't heard much from the outside.
Nikasema hapana. Akasema sijasikia zaidi kutoka huko nje, kwa sababu tulikuwa sisi tulisikia kwamba tumetengwa sana kutoka dunia nani,
We call it the outside because we felt so buried and so isolated in the North Country. In fact is, he did not know what was going on in my heart, but I had begun to become disillusioned with, even in 57 and 58, with what I saw in Pentecost, with what I saw with other ministers that I was acquainted with, and I began to see a fragmentation of the great ministries.
wala kujua kitu kilichokuwa kinaendelea moyoni mwangu. Lakini nianza kuwa na kutatanishwa miaka 57, 58, nianza kuona Pentecoste, nilivyoona kwa huduma wengine ambao nilikuwa nimeshirikiana nao, nilianza kuona kugawanyika fulani kwa huduma zile kubwa kubwa.
I was seeing them, one go to education, one go to money, one go to big things.
Mwingine akienda kwenye elimu, mwingine akienda kwa pesa, mwingine akienda kwenye mambo makubwa.
And it seemed to me that this great move of God, which had started about 10 years before, was changing in its character and was very troubling to me.
Na ilionekana kwangu mimi kwamba huyu mwendeleo wa Mungu ambao ulikuwa umeanza miaka 10 kabla ilikuwa inabadilika, na ilikuwa ina katika tabia yake, na ilikuwa inanisumbua sana.
And so when he said to me, have you heard what Brother Branham's teaching?
Kwa hiyo alivyoniambia kwangu mimi, akasema nimesikia kwa mafundisho ya ndugu Branham, ilikuwa ni kama kitu fulani, uzito fulani ulikuja chini ndani yangu.
It was just like a great lead ball weight went down inside of me. And I said, no, I haven't had much contact.
Nikasema sijawahi kusikia sana.
He said, something about Cain being the son of the serpent.
Akasema kuna kitu fulani kuhusu Kaini kuwa mwana wa nyoka.
And I said, what?
Akasema, oh, nini hiyo?
Where did he get that? He said,
Akasema alipata wapi jambo hilo? Akasema sijui.
I don't know. And that was the end of our conversation.
Na ilikuwa ni mwisho wa mazungumzo, na ilikuwa iliangushwa tu namna hiyo.
And it was just dropped. And I thought, oh, God, I always had thought that Brother Branham was something special because of the angel visitation and because of what I had heard.
Akasema, oh Mungu. Akasema mara zote nilikuwa nimewazia ndugu Branham alikuwa na kitu fulani maalum kwa sababu ya malaika, kutembelewa na malaika na mambo niliyosikia.
And so I had that in my heart.
Na sasa nilikuwa na hilo moyoni mwangu.
As time went on, the next 2 or 3 years, I had a man in my home who has set up quite a few meetings for Brother Branham.
Na wakati ulivyokuwa ukiendelea katika miaka miwili au mitatu, nilikutana na mtu fulani nyumbani kwangu ambaye alikuwa ameweka mikutano michache kwa ajili ya ndugu Branham.
His name is A.W. Rasmussen, and he was over an independent fellowship of Pentecostal churches.
Alikuwa ni Ed Byskal, na alikuwa na mshirika wake binafsi alikuwa pembeni kwa Pentecoste, na akasema kwamba kulikuwa sikia vitu vingi kuhusu kanda.
And Matson Boze, who you hear about a great deal about on the message tapes. Matson Boze, A.W. Rasmussen, they were very, very dear friends.
Kuna Matson Boze na huyo Ed Rasmussen walikuwa na washirika warafiki sana, Na alikuwa na mpangilio fulani
And that was another part of this loose arrangement of Pentecostal, non-denominational brethren that were receiving Brother Branham.
wa watu wa Pentecost ambao sio wa kimadhehebu, na alikuja nyumbani kwangu mara moja, na ilikuwa ilitokea kwamba katika jioni ile uangalie kuteuliwa kwa Mungu kwa kimbee, kuchagua kimbee kwa ndugu Southwick ambaye angeweza kuwa kiongozi wa ndugu Branham kwenye mambo ya kuwinda.
He was in my home only once. It so happened that that very evening that we see the predestination of God, Brother Bud Southwick, who later became Brother Branham's guide, he actually, Brother Bud and I were just old friends.
Alikuwa tu rafiki wa karibu,
And Brother Bud's wife had been a Christian, trying to live a Christian life, had 5 sons in quick succession, one after the other.
na yule ndugu alikuwa amejaribu kuwa na maisha ya Kikristo, alikuwa na watoto kama 6.
And she and Bud came down to our little church in Dawson Creek.
Na ndipo baada akaja kwenye kanisa letu dogo ambalo lilikuwa pale, kwa ajili ya kujenga kanisa jipya, na nilihubiri,
We were worshiping in a basement then, trying to build a new church. And I preached and called for those that may want to be saved. And Brother Bud, he just walked forward, knelt on the concrete, his 5 little sons right beside him, and he gave his life to Christ.
nikaita wale ambao wanataka kuokolewa, na ndugu Badi akatokea mbele na akatoa maisha kwa Kristo.
Well, from that time, each time he came into town to sell cattle or to sell some grain, he would stay at our place.
Na kuanzia wakati ule wakija pale mjini au kuuza ng'ombe au kufanya kitu kifanya, angeweza kukaa mahali petu kwa sababu kama vile nyumbani.
That was his home. And it got too cold one time, and he had a car that didn't hardly, Volkswagen, almost roasted that in it, about 35 below.
Na pengine kuwa na gari kipindi fulani,
And I said, no, you must take my station wagon.
na nikasema, oh, unaweza ukachukua gari yangu ukaacha gari yako hapa.
You leave your car here. So he took the station wagon with he and his wife.
Akachukua station wagon yangu akaacha gari yake hapa.
And then on another trip, he arrived back, and A.W.
Na katika safari nyingine alikuja
Rasmussen's my home, and we're having Wednesday night service.
na yule Ed Rasmussen angekuja nyumbani kwangu, alikuwa hapo nyumbani kwangu.
And so Bud was very, very sick with pleurisy or something in his throat.
Oh, bado alikuwa anaumwa sana, alikuwa na kitu fulani kilikuwa kiko kwenye shingo lake na alikuwa ameathiriwa.
He was terribly sick and infected. And so after the service, we prayed for him in my house. And then he sat and had some tea, and he began to tell us how he couldn't understand how the government of British Columbia is determined to give him a great hunting territory that belonged to a family of Indians called McDonald's. They had taken a white man's name, and this family, they said a big family, around 17 children, and the sons were not harvesting the game properly.
Walikuwa na India walikuwa McDonald's, wachukua jina hilo na hiyo familia hiyo, wakasema familia kubwa kama watoto 17, na wana walikuwa hawapati manani sawa sawa,
The government was interested that the game would be harvested correctly, so they wanted to give it to a licensed guy.
na kwamba mavuno ya wanyama walikuwa wafanyiki sawa sawa, wakawa wakatoa leseni kwa mtu mwingine.
It so happened the man whose jurisdiction this was knew of Brother Bud, and Bud was a rancher, had a couple hundred head of horses, and was 350 miles from this place.
Na hiyo alikuwa ndugu Bali, ndugu Bali alikuwa ni rancher, na alikuwa maili 50 kutoka mahali hapa.
But he said, and I can't understand why he selected me.
Na nikasema sikuweza kuelewa kwamba kwa nini alinifanya mimi, na alikuwa ananipatia mimi, anazungumzia mimi.
And it just so happened he was kind of pouring that out to me while Brother Rasmussen was listening. And Brother Rasmussen said,
Wakati ndugu Russell alikuwa akisikiliza, ndugu Russell akasema,
his brother Byskal, he said, you should write Brother Branham and see if you could entice him to come up for a hunt.
ndugu Byskal, akasema inabidi umwandikie ndugu Branham, na hiyo uangalie kama unaweza kumshawishi, kama anaweza kaja huko.
He said, maybe you could arrange to have some meetings and take him up hunting, and get both accomplished at one time.
Akasema pengine unaweza ukaandaa mpango wa mkutano na uchukue ufanye kitu kama hicho, na uweze kufanya ifanikiwe wakati mmoja.
And to me, Brother Branham was a man whose stature was of a world renowned.
Kwa mimi ndugu Branham alikuwa ni mtu ambaye kwa katika hali fulani, kwa katika kiwango ambacho cha duniani nzima kinajulikana, na nilikuwa nawazia mimi singeweza kuweza kumatch na yeye sasa.
And for me to scratch a little pencil letter to him, I didn't think I'd ever get an answer if I did write. But anyway, and the next day or two, I scratched out a little letter, told Brother Branham about the kind of territory that this was.
Kwa hata sikuandika, lakini pengine nikawazia, nikasema ngoja niandike tu pengine kidogo. Nikamwambia ndugu Branham hali ambayo ilikuwa hivyo, hali huko ilikuwaje, na pengine kawazia, nikamwandikia ndugu Branham, sikupata jibu.
And Bud said he was going to be getting it. He thought that he would go ahead and do it. And so I wrote a letter to Brother Branham and never got an answer. Months went by and never got an answer.
Sikupata jibu.
Year and a half later,
Mwaka mmoja na nusu baadaye
we resigned the church and journeyed south to near where we are now on the Vancouver Island to do missionary work amongst the native Indian people.
tulitoka kutoka kwenye kanisa na tukahamia kutoka kule tukaenda kwa ajili ya kazi ya umishonari katika watu wa India, Wahindi.
And I was only there 3 weeks when I got a letter from Brother Branham, actually from Billy Paul, saying that Brother Branham would like to come up and hunt.
Nilikuwa tu katika majuma matatu nikapata barua kutoka ndugu Branham, hasa sasa kutoka ndugu Billy Paul, akasema ndugu Branham
So we made contact by telephone and spoke a little bit.
angependa kuja na kuwinda. Kwa tukachukua kwa simu, tukaondoka kwa simu, na
I wrote back. They asked if I could arrange 3 meetings in Grande Prairie, Alberta, which is about 75 miles from Dawson Creek, and 3 in Dawson Creek.
akaniuliza kama tunaweza kuandaa mikutano mitatu katika maeneo hayo ambayo ya kule,
So we arranged those meetings, and then I journeyed up.
kama tunaweza kuandaa katika sehemu ya Anderson Creek na maeneo mengine. Kwa hiyo nikaandaa hiyo mikutano mitatu na ndio nikaunganisha kote.
They came all the way from Jeffersonville, and I came up for the west coast of Vancouver, and they told me what motel he was in.
Kwa wao wakaja kutoka Jeffersonville na nikatoka Vancouver, nikaja huku, wakaniambia hoteli waliokuwako kwao.
And so I went to the motel. I had Billy Paul's hotel number, motel number first.
Nikaenda kwenye hoteli nikakutana na Billy Paul.
I went to his motel, and he said, oh, yes, Brother Byskal.
Motel number iliku, nikaenda kwenye hiyo motel.
He said, Daddy's waiting to see you.
So, oh, ndugu Byskal akasema, oh, baba anangojea kukuona.
So we went up. It was a double-decker motel, went upstairs.
Kwa hiyo nikaenda kule nikakuta kuna vitanda viwili juu na chini, wanalala kule.
The door was ajar, and Billy just kind of knocked on the door and opened it a wee bit.
Na Billy akagonga kwenye mlango na ndio akasema Akampigia akasema, baba, ndugu Byskal yuko hapa.
He said, Daddy, Brother Byskal's here.
Akasema, oh, vema, mruhusu aingie ndani. Ndugu Bill Paul akaruhusu, akafungua mlango aingie ndani. Akasema, oh, nilikuwa na miaka 27 kipindi hicho, na ilikuwa tu na niko mwembamba tu kama hivyo, na naamini kuwa ndugu Branham alishtuka kidogo, akashangaa, akasema oh, na nikafungua tu nikaingia kwenye mlango, na akaniangalia, akaweka mkono juu, akasema oh, akasema wewe ndio ndugu Byskal?
Skinny as a rake. I weighed 135 pounds, and I'm sure it was a shock to Brother Branham, but I didn't expect it was going to be the shock that it was. So I just stepped in the door, and he's sitting on the edge of the bed, and he just kind of rocked back, put his finger up. He says, his eyes went large. He said, "Are you Brother Byskal?" I said, "Yes, sir."
Akasema ya ndio bwana.
Oh, he says, "You're just a child."
Akasema oh, ni bado mtoto tu.
And I said, "Well, that's what I am."
Akasema oh, vema.
I said, "That's all I am.
Akasema ndio jinsi nilivyo. Akasema oh, ni jinsi nilivyo.
This is what you got."
Oh, hili ndio ndio akacheka kidogo.
Oh, and then he kind of laughed, made a little joke out of it. And so we just chatted about a few things.
Yo, tukazungumza kuhusu mambo machache na nini vitu kama hivyo, na akafanya mikutano tatu pale, ndio tukasafiri tukaenda Dawson Creek, tukawa mikutano mingine mitatu ambayo tulipangilia.
And then we had 3 meetings there in Grand Prairie. Then we journeyed up to Dawson Creek, where 3 more meetings were arranged. Now, there was a brother here night before last.
Sasa kulikuwa na ndugu hapa
I don't know if Brother Bill Haggett is here.
usiku mmoja uliopita, usiku kama ndugu Bill Haggard yuko hapa, sio watu wanafahamu ndugu Bill Haggard, ndugu Haggard
A lot of people perhaps know Brother Bill. Are you here, Brother Haggett? I guess he had to go back, I believe, yesterday.
ningependa nadhani alirudi, nadhani kwa jana.
Brother Bill Haggett was in the Canadian Army and was in those meetings at Dawson Creek.
Alikuwa katika jeshi na alikuwa kwenye mkutano hilo ya Dawson Creek, na hiyo sehemu ni ya muhimu sana kwenye story hii.
And so that plays an important part in part of this story. I, as a boy, had been raised during the building of the Alaskan Highway, which was built by the U.S.
Alikuwa kama mvulana, alikuwa ameinuliwa, alikuwa amekuzwa katika sehemu ambayo ilikuwa imejengwa na US Army, maengineer wa US Army, jeshi la Marekani.
Army engineers. And so my father worked. Every camp was under the captain of the U.S. Army.
Na hiyo kambi yao ilikuwa chini ya kapteni wa Marekani.
So I saw all through my youth and up into my early teens, U.S.
Na katika vijana wote ni kwa katika watu wa majeshi ya Marekani na vitu kama hivyo.
Army officers. I was their mascot. I was their bat boy at the Army team. Even though I was Canadian, I was rooting for the U.S.
Nilikuwa katika hiyo timu ya jeshi na nilikuwa nafanya kazi katika jeshi ya Marekani.
Army because that's where I lived. I slept in the dormitories with the boys.
Nilikuwa nalala kwenye madomitori yao, mabweni yao, nimefanya vitu, nimeendesha kwenye magari yao, kwenda kwenye ndege na kwenye mashine zao.
They put up a rifle up against the door. I rode with them in the jeeps and was with them at the airports and going on their snowmobile machines. And of course, that was like the life of Riley, you might think.
Kwa maisha yote hayo nimepitia hayo.
Didn't get much education, but I sure had a lot of fun.
Sikupata sana, lakini hakika nilienjoy vya kutosha.
And so at this meeting in 1961, a lot of years had gone by, and the people are packing in the doorway, coming in the foyer, and I happened to see just a uniform staff sergeant, a U.S.
Katika mikutano hiyo mwaka 1961, miaka mingi imepita na watu wamekuja katika sehemu ya milango, nikafanikiwa tu kumuona katika tu uniform
Army uniform, just the jacket.
za Kimarekani.
Didn't seem that he had the trousers on.
Niliona tu jacket tu ya juu, sikuona suruali huku.
And at that time, starting in the 1960s, it became popular for people to buy surplus army clothing, and young people were wearing it.
Na kuanzia miaka 1960 ilikuwa kawaida kwa watu kununua nguo za kijeshi, watu vijana vijana wanajeshi jeshi.
So I didn't know if he's for real or whether he's not real, maybe just a young fellow with a uniform.
Kwa sikuwa najua kama hii ni halisi au sio halisi. Nikajua oh, pengine ni kijana tu ambaye ameamua tu kununua hizi nguo za kiuniform.
But I looked through the crowd. I remember looking through the crowd so I could see those stripes, and I just thought to myself, it's nice to see them stripes again like that.
Kwa nakumbuka nimuona alikuwa anapita kutoka kwenye kundi la watu na nini akaenda kwa sehemu fulani. Oh, nikaona vema kuona vema.
And it just kind of brought back a flood of memories.
Oh, ilileta tu kumbukumbu nyingi sana kipindi hicho.
The services were started then, and I was seated on the platform over to this side, and a lot of the people now who I've been away from for a year and a half, some of my congregation started to come up in the healing line.
Kwa kwenye ibada tulizoanza kipindi hicho, kwa kule kwenye sehemu za mimbani kwa upande ule, na watu wengi sasa walikuwa wako mbali kwa muda mmoja na nusu, wakaanza kuja katika mstari wa maombi wa kuponywa.
One woman, her name was Sister Lick, L-I-C-K, very unusual name.
Mwanamke mmoja, dada mmoja alikuwa ni Dada Lick, Lick,
And of all the people that Brother Branham called, he calls her by name.
ndio akamuita kwa jina lake, akasema uende katika njia yako dada Biliki.
He said, "Go your ways, Mrs. Lick." And he told all about her child, nervous child, the condition of the family because of it.
Akamwambia kuhusu hali ya familia na mtoto, na ilikuwa ni hakika ni halisi.
It was exactly the same, exactly as he described it. Then there was a long line of people that were up for healing.
Akaelezea vile vile. Hapo kulikuwa na mstari mwingi wa watu walikuwa wanakuja kwa ajili ya uponyaji.
Didn't look like Brother Branham was going to get through them all.
Kuonekana kama angeweza kupitia wote, na ilikuwa bado ni mstari ambao kuzunguka hadi kwenye ukuta kabisa.
And it was still lined up against the wall down there. Brother Branham was standing here with his back this way, and we were standing also, and I don't know whether, because it was the end, he'd come to the end, and we were singing.
Ndugu Branham alikuwa amesimama mahali hapa, alikuwa anageuka upande huu, na sisi tulikuwa tumesimama huku, na sikumbuki ilikuwa alikuwa anakaribia mwishoni, tulikuwa tunaimba, sikumbuki vema, lakini alikuwa amesimama
I can't recall exactly, but I was standing, and right next to me on my right-hand side was a very intellectual theologian man who was pastor in Grand Prairie, the city we just come from.
na alikuwa pembeni yangu tu kabisa, katika mkono wangu wa kulia alikuwa ni mtu mwanatheolojia mmoja mkubwa sana ambaye alikuwa ni pastor wa sehemu inaitwa Grand Press.
His name was Paul Cornish.
Ndio jina lake alikuwa anaitwa Paul Cornish, na alivyosimama mahali pale, Ndugu Branham alikuwa amegeuzia mgongo, Na vyote ambao naweza kaelezea tu kilichotokea.
And as we stood there, Brother Branham, he's got his back to us. He just, all I can do,
Alikuwa anazungumza mtu namna hiyo, akasema, "Oh, mwanao atakuwa mzima." Akaendelea, hata sikuelewa alikuwa anazungumza nini, na haikuwa ni sauti, haikuwa ni sauti ambayo ilimfanya nani, lakini ilikuwa ni mwendeleo ulivyo na ule uwepo ni kama vile ulihamishwa namna fulani ukaja upande huu wa pili, na ilitokea, sikuelewa kilichotokea nani, sijui alisema nini, na wewe mwanawe pembeni yangu ambaye alikuwa amesimama, mtu fulani alikuwa mtu ambaye amesimama na msomi, ilikuwa kitu fulani kilichompiga jikoni tumboni mwake, akainama ghafla na akaanza kulia na kulia na kulia. Nikaanza kushangaa, nikasema, oh, kinatokea nini? Kinatokea nini? Alisema nini? Na nilikuwa nashangazwa pale, sielewi kitu fulani kilinipita. Nikasema huyu mtu huyu ambaye alikuwa mtu ambaye alikuwa yuko chini analia, ndugu Branham amesema kitu fulani, sasa sikujua ni kitu fulani kinaendelea. Ndio ndugu Cornish akavyoinuka akanigusa kwenye kiwiko changu, akasema, ndugu Byskal, akasema, unaona pale kwenye mstari wa maombi kule mwisho kule, unaona mvulana yule? Akasema ndio, huyo ni mwanangu. Akasema kama ameponywa, alikuwa anaenda kwenye operation Jumanne asubuhi, na hawa ndugu Branham alivyosema, akasema mwanao atakuwa mzima. Na hiyo ilikuja kwangu kama ilikuja fulani ilikuja kwangu mimi. Alikuwa katika kiwango fulani ambacho hatujui chochote kile. Kile ambacho tunaweza kuelezea tu katika ni kilindi huitikia kilindi. Kama hujakiona jambo hilo, kama hujaona kwenye ile video, hebu ipate haraka uiangalie. Ulinganisha na ushuhuda wa ndugu na Byskal, akasema, je, ni wangapi wanaota ndoto? Akasema sasa kuna watu ambao wengine hawaoti ndoto. Unavoota ndoto, akasema ufahamu wako wa kawaida na ule wa kindani uko hapa, mwingine uko hapa. Akasema unavyokuwa kwenye ndoto ni kama hivyo, ufahamu wako wa ndani na wa kawaida vinakuja pamoja karibia. Sasa wengine hawaoti ndoto kwa sababu ufahamu wao wa kawaida na wale wa kindani viko mbali mbali na hawawezi kuota ndoto. Wamezaliwa namna hiyo. Akasema wale ambao wanaota ndoto, ile hali yako ya kiroho na kawaida viko karibu karibu. Akasema liki kwa nabii wanakuja pamoja, vinakuja pamoja hivyo viwango viwili vya pamoja. Hatakiwi kulala ili aweze kuona hizo ndoto, anaziona tu pale moja kwa moja. Sasa kwa wengine, kama umeona ndoto, amka asubuhi na useme, oh, nilikuwa na ndoto, ilikuwa ni ndoto ya ajabu. Sasa inathibitisha kwamba ulikuwa na hiyo ndoto kwa sekunde moja tu, ulikuwa na ndoto yote, lakini kwa wakati huu hapa inakupa dakika 10, 15 kuizungumzia hiyo ndoto. Unaelewa jambo hiyo? Akasema hapa yuko nabii, yuko vyote anazo pamoja, na alimwambia mimi akasema, pengine ndugu Edi, pengine wakati anapokuja, akasema Mungu ananionyesha pale kwamba kuna mwanamke atakayekuja na kuna mwanaume mwingine yuko hapa na kuna pepo ambayo yuko ambayo toka hapa itatoka itafanya namna hiyo. Itakuwa na kupinga na wala usiogope, na itakuwa pamoja na wewe. Na mambo mengi yote yanatokea katika hali ya ghafla, hata uweze akili iweze kubeba, ni yanatokea tu katika sekunde moja tu, lakini huwezi ukausha. Akasema kwa ndugu Branham alikuwa anaendelea, ndio ibidi aende kuenda taratibu, lakini alikuwa anaona aliona mambo mengi sana aliyaona hata kabla haja, lakini ono hilo lote alikuwa akasoma na anasema na kuzungumza. Elewa namna hii. Ono yake ilikuwa ni kwamba alikuwa anaingia katika kiwango kingine, alikuwa hasa pale. Hiyo ndio maana angeweza kujua na kwamba huyu ni mgonjwa. Hakujua katika kwamba huyu kwa uhalisia au huyu ni mgonjwa, ni mtu, kwa sababu kwenye ono na huyu mtu alikuwa anaona sawa sawa tu, kama alivyomwambia kule Bombay. Tazama, samahani, na nitaanza kurudia mambo mengi kule, mambo huyo mtu kule Bombay alimwambia namna hii, akasema alimuona yule mtu na alikuwa anaabudu jua na macho yake yalikuwa yameharibiwa, lakini akasema nilimuona akianza kutembea kwenye ono, akasema ni kama alipaswa atoke kwenye jambo hilo, kwa sababu akasema kwenye ono alikuwa anaona kama vile ilikuwa kama vile alianza kuwa kama anazee au nini kwenye kwa ajili ya kuchomwa na kwa jua, lakini katika uhalisia hapa kilichokuwa katika aliona kwamba hapa kwenye Kwenye upande wa nani ilikuwa kwamba palikuwa peusi. Akasema hapo alikuwa na imani, kulikuwa na ono, lakini pasa niende kwa imani yangu na Mungu angeweza kunipa kitu fulani. Na ndipo Mungu akampa. Akasema aliona katika mamia ya mambo yaliyotokea, watu nafsi zikaja kwa Kristo na vitu kama hivyo.
Very given over to holy men and those things.
Mambo kama hayo, lakini akasema hiyo ilikuwa ni kiwango ambacho alikuwa ndani yake. Kwa hiyo angeweza kwenda mahali fulani kule, anasikia kwenye kanda wakati mmoja, angeweza kusikia wakati katikati alikuwa anahubiri, anaanza kuita, akasema, oh, hiyo ni sawa sawa ndugu Bidari, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Akasema kuna mwingine kule ni nadhani ndugu Banks kule, mtu fulani, watu fulani kutoka Jeffersonville. Oh, hiyo imekwisha. Au wengine kwa Tucson, na anaanza kuita huko kote huko, usiwe na wasiwasi kuhusu hiyo. Anampa jina wakati anahubiri, kwa sababu katika kiwango kingine naanza kuona kuchukua hii na kuchukua lile, aanza kuchukua sehemu zote na kitu kama kutoka huku na kule na kule, mahali kote. Ndugu dada, hakuna taifa, hakuna watu, hakuna kizazi ambacho kimekuwa na udhihirisho wazi wazi kama kipindi hiki. Oh, tungeweza leo hakuna vijana oh, ambao ungeweza kuletwa kujua mambo haya kutoka katika ushuhuda ambao uko hai. Kwa katika dakika hizi zinazoenda mbele, katika hali moja moja sasa, mimi sehemu ya ushuhuda, watu wengi wameniuliza kuhusu hilo. Wakati ibada ilikuwa nasikia mwisho wa ibada, na tulikuwa tukiimba nampenda, nampenda. Ndugu Branham akawa anaongeza nyimbo, nampenda, nampenda. Nisikia watu wakiimba katika utamu namna hiyo kwenye kanda, wakati wako wakiimba namna hiyo, kama je, mnampenda? Na wakaendelea kuimba.
You'll not commit suicide, soldier boy.
Akasema, oh, hautajitoa muhanga wewe askari, mkatae, mkatae, na utaenda nyumbani nawe mtu halisi, nawe mwanaume halisi. Nasema, oh, kwa sababu alinipenda kwanza.
I mean, friends from
Naambia marafiki kutoka ulimwengu mwingine, kutoka kiwango kingine.
Services ended.
Na ibada imefikia mwisho kwa Dawson Creek.
Then Brother Branham, he said to me on one of our occasions,
Ndio Branham akanizungumzia mimi katika wakati fulani kwenye mkutano, akasema, ndugu Chris Berg, je, unafikiri ndugu Chris Berg anaweza kaja pamoja na sisi?
Brother Chris Berg would come.
Na ndugu Chris Berg angeweza kuwa pamoja na
About 1949,
kwenye kuinda mwaka 1949 50.
Was a man
Ndugu Chris Berg alikuwa ni mtu ambaye naamini ndugu Branham
not had the ministry he had,
alikuwa huduma, angekuwa hana huduma ya namna hiyo, angetamani kuishi maisha ya namna hiyo.
that kind of life.
Ndugu Branham alikuwa ni hakika yuko kwenye huko jangwani, kwenye nyika, na hakuwa ameolewa, hakuwa ameoa, na alikuwa angeweza kuenda tu huko nyikani huko akaa na kurudi, na angewinda na angefanya nini, angeishi maisha yake mwenyewe tu.
But about the right height. And so I said, my wife and I have known Chris since we were children.
Kwa hiyo nikasema, Oh, lazima ndugu, mimi na mke wangu tulikuwa Kristo tangu tulikuwa wadogo, tungemuona.
Everything. Of course he'll come.
Akasema, hakika atakuja.
Hold Brother Chris Berg. I said,
Kwa hiyo nikamwita ndugu Chris Berg, nikasema, ndugu Branham, ningependa wewe uje kule. Kwa hiyo tuko watu wanne, mimi na mke wangu na ndugu Chris Berg na ndugu William Branham. Kwa hiyo tukakubaliana, hakuna mtu ambaye anajua na ambapo nampeleka ndugu Branham. Ndugu Chris Berg yuko hapo, hajui anampeleka wapi. Anajua Jumatatu moja asubuhi tukakubaliana kwamba tunaenda asubuhi kama saa 11 asubuhi. Kwa jambo moja ilitokea, kuna dada ambaye alikuja wakati ule, wakaja kujipanga namna hiyo. Kulikuwa na mikutano mitatu, wakaleta upande huu.
She was a German woman by the name of
Ilikuwa ni hakika wa Mjerumani, walikuwa na kishi Fort St.
St. John.
John. Walikuwa ni marafiki sana wa wazazi wangu, sasa baba yangu, lakini wakati mwingi walikuwa kanisani wakati mwingi, na walikuwa pia katika kanisa la kaka yangu walikuwa wako pale, na alikuwa amesimama pale, alikuwa amesimama pale na mikono yake imewekwa namna hii, imekunjwa namna hii.
Brother Branham said,
Ndugu Branham akasema, akamwambia,
You're You're not standing here for yourself.
Akasema hausimami hapa kwa ajili yako mwenyewe, unasimama hapa kwa ajili ya mwanaume fulani, na huyo mwanaume ameweka uvuli wa mauti.
You're standing here for a man. And that man is shadowed with death. That man is not from this city.
Yeye mwanaume sio kutoka mji huyu, naamini yuko kutoka mji ambao uko kaskazini ya mahali hapa, na huyo mji unaitwa Fort St.
I believe he's from a town north of here. And that town is called Fort St. John. And that's the way he said it.
John, na hiyo ni jinsi alivyozungumza.
And then he told her just to go her way.
Akasema nenda kwako, akasema kitu kingine zaidi.
He didn't say anything more. So now comes Monday morning.
Sasa inakuja asubuhi Jumatatu, na tunaondoka kama saa 11 asubuhi,
And we leave like maybe 5 in the morning. I think we got up about 4:30, left about 5. And there, of course, the morning, the days break real early and the nights are real late.
na unajua siku inaanza mapema sana, na tunaanza kuendesha kwenda Fort St.
So we start driving, and Fort St. John's about 42 miles from where the meetings were.
John kama maili 2 kutoka mahali pale tulipokuwa.
So in the first hour, we're just coming up to the town.
Kwa saa ya kwanza tunaenda tu, tunafika sehemu kuna mjini katika jeshi la Marekani kwa katika sehemu ya mwisho kutoka kwa maruo, na ile mji ulienda katika sehemu kando mwa barabara, na tunaenda kwenye Fort Johnson.
When the U.S. Army built the Alaskan Highway, they just pushed it right through farm fields and everything else. And the towns grew alongside of the highway, just little sparse businesses. So we were coming to Fort St. John. There's this speed limit on the highway because they had built some gas stations and a motel here and there.
Kwa kuna mazuio ya spidi kwa sababu kuna sehemu nyumba nyingi zimejengwa kando kando, na kuna nyumba ambao ziko upande huu ni ambao nimeona tangu nilikuwa mdogo, kama yadi tu 200 kutoka pale tulipokuwa.
And the highway cut through a farm and a big old farmhouse, which I'd seen ever since I was just a little kid, sat over about 200 yards to the right-hand side, and that was the first entrance into the town. There was two entrances into Fort St.
Kulikuwa na njia mbili za kuingilia kutoka kule mjini.
John off the highway, and we were just coming up to the first entrance.
Tulikuwa tukienda katika lango la kuingilia kwanza, tulikuwa tunapita tu kando ya ile mji.
We were not going into the town, we were bypassing it. And Brother Branham said to me,
Ndio bwana akaniambia kwangu mimi, akasema kulikuwa mwanamke fulani ambaye aliombewa jana kwenye mikutano, akasema na alikuwa anaomba kwa ajili ya mtu ambaye kwa Fort St.
he said, there was a woman that was praying for a man yesterday in the meeting. And he said she was praying for a man from Fort St. John, dying with cancer.
John alikuwa na kansa.
I said, that's exactly right.
Akasema hiyo ni sawa kabisa.
Her name is Sister Clunt. And I was so happy to tell Brother Branham, I know her.
Akasema jina yake ni Dada Clint. Akasema tunamjua.
And I'm just in the middle of that, and he say, the man's in that house.
Niko katikati aliyosema, akasema huyo mwanaume yuko nyumba ile.
He says it with that same intensity.
Alizungumza katika hali ile ile aliyokuwa, katika uzito ule aliokuwa ndani yake.
And then as soon as he's out of it, he's just speaking normally again. We just went like that.
Ni kitu kama zungumza katika hali ya kawaida, kwa sababu tulikuwa tunapita pale.
And because we were driving by, he had to swing his arm behind my head. He says, the man's in that house.
Akapitisha mkono wangu akasema yule mtu yuko katika nyumba ile pale.
He pointed to that white house. Well, right away, the devil, he's a very aggressive
Akaionyesha mkono katika nyumba ile nyeupe. Na shetani anatafuta mbinu nyingi sana za kuingilia. Mbinu nyingi sana za kuingilia.
adversary.
Ni mshtaki wetu.
And so right away the thought flashed through my mind.
Kwa pale kwetu mawazo akapita
You can't control the thoughts. Thought just flashed in my mind.
tu kichwani mwangu, akapita kichwani mwangu akasema, oh, na nitajuaje kama kwenye nyumba ile pale?
How do I know he's in that house? I didn't know he's in the house, but I was certain he was there because I saw that gift.
Sikujua katika nyumba ile, na kilikuwa na hakika kwamba alikuwa pale kwenye nyumba ile, kwa sababu niona kipawa kile na kile ambacho kwa kwenye nyumba, kwenye nani mtu yule.
I saw him reveal what was in Sister Clunt's heart. So we journey on through, and we get up to 300 miles.
Kwa tukapita pale tukaenda kama maili 300 kule Fort Nelson.
There's a small town, Fort Nelson, if you look on your map.
Naweza kuangalia.
And so I said to Brother Branham, maybe we should just pull off here and have a bite to eat.
Kwa hiyo nikamzungumzia ndugu Branham akasema, oh, pengine tunaweza tukakae pembeni.
By the time we get up to Southwick's place, she will be about 2.
Wakati tukifika kule kwa ndugu Southwick atakuwa ameshamaliza kuandaa chakula na vitu kama hicho, na tutakuwa na nafasi sikutaka
She'll be all done her meal, and we won't have a chance to, I don't want to disturb her for dinner. Oh, I said, I think that's a good idea, Brother Eddie. So we pulled off and got into this little wee hotel-type restaurant.
kumsumbua kwa ajili ya chakula cha usiku. Kwa hiyo tukakaa pale pembeni ya hosteli pale kwenye restaurant, na tukakaa pale.
And we're just sitting there, and now Brother Branham's relaxing, and we're kind of talking, laughing about things, and he's just feeling, the pressure of the meeting is all gone.
Sasa ndugu Branham amekaa ametulia, anazungumza, anacheka na nini, na anasikia tu
And waitress had come, we ordered our food, and nothing had arrived yet.
msukumo wa mikutano na vitu kama, na tukaagiza chakula chetu, na kuna kitu ambacho kimekuja sasa, na mlango umefunguliwa, niko upande namna hii,
And the door opened, door was on the side like that, opened, in walked two men. And the one man I had never seen before, and he was perhaps a little shorter than myself and quite heavy set, light-colored sandy hair.
na mtu mmoja ambaye alikuwa simuona kabla, alikuwa kama mfupi kidogo na mimi, na alikuwa na afu nyuma yake alikuwa ni huyu mwanaume mrefu, alikuwa katika vazi la jeshi la Marekani ambayo nilimuona kule kanisani.
But behind him was this tall young man that was in the U.S. Army tunic that I saw in the meeting in the church. Only now he's in strictly civilian clothes, and he's tall, he's fairly dark complected, his eyes were deep set, his skin was very taut, his face was very, very taut.
Sasa alikuwa amevaa katika mavazi yake ya kawaida ya kiraia, na ni mrefu, na alikuwa kidogo na mweusi mweusi kidogo, na ngozi yake ilikuwa katika hali fulani, uso wake ulikuwa namna fulani.
I noticed, and when he came in, he would come in slightly behind the other man, and then he moved around, and as they were moving, like I just thought they were going to get a table.
Nilivyoingia ndani kule, akaja nyuma kidogo ya yule mtu mwingine na akazunguka kidogo, na niona tu kama ameelekea katika meza, na nikasema, oh, ni ajabu kuona hapa.
So I said, fancy seeing you here. And Brother Branham looked up like this as they were coming.
Bwana akangeuka akaona kitu fulani,
He thought that they were old friends of mine.
na akawazia akasema, oh, akawazia kwamba walikuwa rafiki zangu.
And then this, excuse me, brother, that didn't,
Ndipo, oh, samahani ndugu, kwamba tuna nini?
because I was meeting a lot of my old friends.
Nilikuwa nakutana na wengi wa marafiki zangu.
And so Then the sandy-haired man squeezed between this young soldier boy and our table and thrust his hand down to Brother Branham and said, "Oh, Brother Branham."
Ndio mtu fulani akajibana bana, akaweka mkono wake kwa ndugu Branham, akamwambia, "Oh, ndugu Branham, ndugu Branham."
Brother Branham. And Brother Branham was kind of, he's shocked, and he raised his hand kind of uncertainly and "Oh, do I know you?"
Ndugu Branham alikuwa anashtuka kidogo, akainua mkono wake kidogo kidogo hivi namna hii.
No, he said, "You don't know me."
Akasema, "Oh, nakujua?"
And now he's shaking his hand.
Oh, akasema sikujui, sikujui, na mpeana mkono wake.
He said, "Do you remember saying that soldier boy?
Je, unakumbuka huyo soldier boy na nini?
You spoke that soldier boy?" And he's shaking his hand like that. And Brother Branham said, "Do you remember Brother Eddie?"
Kutikisa namna hiyo. Akasema, oh, akasema, je, unakumbuka ndugu Eddie?
I said, "Yes, I remember.
Akasema, oh, ndio nakumbuka ndugu Eddie.
You said, you'll not commit suicide, soldier boy.
Akasema ulizungumza. Akasema
That's what you said." He said, that's what you said.
hautajitoa, hautajiua, usijiue na nini.
That's what you said. He says, this is him.
Unaenda. Akasema huyu ndiye.
And
Sasa ndio
the greeting was kind of over. And then he said, "Brother Branham, would you pray for him?"
kwa hiyo kama vile imepita. Akasema, ndugu Branham, je, unaweza kumwombea?
And Brother Branham said, "Oh, sure I would."
Akasema hakika ningeweza kumwombea.
Just at that moment, right in the midst of that, the waitress came.
Pale pale tu katikati ya hilo.
Waitress, they're not interested in what you're talking about.
Unazungumzia na nini kama?
Here I was ready for this prophet to cast the devil out of this fellow, and the waitress is barging in with our soup.
Na ndio ilikuwa tayari kwa nabii kukemea pepo hii na kuondoka namna hiyo.